Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millardayo.com kutokea hapa mkoani Rukwa. Mkuu wa Brigade ya Tembo Brigedia Jenerali Charles Feruzi amewapongeza vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa kuonyesha ukakamavu na kuwataka kuyatumia vema mafunzo waliyoyapata. Brigedia Jenerali Feruzi amesema hayo wakati wa ufungaji wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana kujitolea operation miaka 60 ya JKT katika kikosi cha Rua kilichopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo amekumbusha vijana kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kwa bidii katika kuliletea maendeleo taifa lao, huku akiwasihi kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Mimi ni Wilson TZA.
Vijana wengi na ninyi mkiwemo wamekuwa wakikosa elimu ya kutosha juu ya matumizi ya mitandao. Hapo nazungumzia mitandao, nasisitiza hili. Tumekuwa na tatizo la kukosa elimu. Hatuna elimu kabisa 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 kuhusu mitandao hii. Na kwa kukosa elimu sasa imetupelekea tumekwenda kuiga mambo ambayo sio ya kwetu kwa sababu hatuna elimu. Sasa kwa maneno haya iwe ni elimu tosha, iwe elimu tosha kwamba sasa twende tukatumie mitandao vizuri ili tuenzi tamaduni za Afrika, lakini zaidi ya yote tamaduni za Watanzania. Kimsingi hakuna anayekataa mitandao isitumike, hayupo, kwa sababu ndivyo dunia inavyokwenda. Hakuna anayekataa, ila ni vema mketumia kwa kujipatia maarifa kama nilivyosema, ambayo atawasaidia leo, kesho na siku zinazokuja. Usitumie mitandao kuharibu maisha yako mwenyewe na jamii unayoishi. Kwa hiyo niendelee kuwaasa wote, hasa vijana ambao ni taifa la leo na kesho, kujiepusha na kadhia hiyo. Mkiharibu tamaduni zetu za Kiafrika, mkaharibu tamaduni zetu za Tanzania, mnakwenda kuliangamiza taifa.
Naye mwakilishi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mkurugenzi wa sheria JKT Kanali Project Rutahiwa amewataka vijana hao kuendeleza nidhamu na kutumia mafunzo waliyoyapata katika kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha.
Naamini kwamba mafunzo haya mliyoyapata, mmekuwa sasa tayari kutumikia na kulinda taifa letu popote mtakapokuwa. Mmefahamu vizuri dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi.
Akitoa taarifa ya mafunzo kwa mgeni rasmi, kamanda kikosi Rua JKT Cuthbert Mwendi amesema mafunzo hayo yalianza Disemba 27, 2023 na yamehitimishwa Mei 3, 2024, ambapo yamechukua majuma 16 sawa na miezi 4. Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo ya kujitolea na yale mujibu wa sheria kwa vijana wa Kitanzania ili kuweza kulitumikia taifa lao bila kujali tofauti zao za kiitikadi, kabila na kijinsia.
Vijana hao wamepata mafunzo ya nadharia na vitendo, ambapo wamejifunza ukakamavu, nidhamu, uzalendo na ujuzi katika uzalishaji mali, hususan kwenye kilimo na mifugo. Sanjari na mafunzo yaliyotajwa, vijana hawa wamefundishwa somo la uraia na mada walizofundishwa ni pamoja na maana ya migogoro, vyanzo vyake, namna ya kuepuka na kutatua migogoro, rushwa na athari zake, pamoja na masomo mengine yanayolenga kuwajengea uzalendo kwa nchi yao.